السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا مثيل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ثم أشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. حياكم الله بياكم الله وجعل الله الجنة مثواي ومثواكم. Watukufu wa Islam, kama tulivyokusanyika hapa, naomba Allah tukusanye kesho pamoja na Bwana Mtume peponi. Kulu amin. Atukabalie saumu zetu na ibada zetu za faradhi na za sunna na qiyam na sadaqat, hususan katika siku 10 hizi za mwisho zilizobaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani inakwenda kwa kasi sana, na sio Ramadhani inayokwenda kwa kasi, bali umri wetu sisi unakwenda kwa kasi mno. Fa innama anta ayamun, tambua mimi na wewe kwamba ni siku tu, sisi ndi hizo hizo siku. Fa idha dhahaba yaumuk fa'lam annahu qad dhahaba ba'duk, ikiondoka siku moja ikatoweka, tambua kwamba sehemu inayotokamana na wewe imesha kutoka. Na kila inapokuja siku mpya, kaanna lisana alhal lidhalika alyawm yaqulu lak ibna adam ana khalqun jadid wa ala amalika shahid ightanim minni fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama. Ewe mwanadamu, mimi ni kiumbe mpya na ni shahidi juu ya matendo yako. Sisi tuna mashahidi wengi wametuzunguka juu ya matendo yetu ya kila siku tunayoyatenda, yatakwenda kutushuhudia mashahidi haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutajiuliza na kushangaa na kuwa shock wakati tutakapousikia ushahidi wa matendo yetu unasimuliwa mbele ya Allah na kujiuliza.
Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Utakwenda kushangaa, utakusikia miguu, mikono, masikio, macho, yote haya yanatoa ushahidi na ngozi zote za mwanadamu zinashuhudia mbele ya Allah, kwa sababu wako na sisi. Ndio muulizaji mwerevu akauliza, ukhayya mal jawabu idha suilna wa maulana shahidun idha faalna, ndugu yangu, ni lipi jibu la kumjibu Allah siku atakapotuuliza, na yeye ni shahidi, bali na ana mashahidi wengi wametuzunguka pale tunapoyatenda yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwendo kasi wa Ramadhani ndio mwendo kasi wa umri wangu mimi na wako. Huwezi kuamini kwamba ni juzi tu tulifunga tukaonyeshana mwezi tukaingia day one ya tarawih, lakini sasa tunazungumzia wiki moja tu tumalize Ramadhani. Hiyo ndio umri namna unavyokwenda, tamurru marra sahab. Na hii yote in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala iqtirabi ajalina. Hii inamaanisha kwamba wakati wetu sisi wa kuishi kila siku unapungua na wakati wa kukurubia kwenda katika barzakh unawadia. Ni yapi maandalizi ya kwenda huko kwetu? Ana man ana, alijiuliza mmoja aliyekuwa anatambua yanayozunguka katika maisha yake. Ana man ana, mimi ni nani? Mimi ni kitu gani? Mimi natoka wapi? Mimi historia yangu ni ipi? Mimi naenda wapi huko ninakokwenda? Kuna nini huko? Ana man ana, akajijibu mwenyewe akasema, ana fil wujudi wadi'atun wa ghadan saamdi abiran fi rihlati, mimi katika hii dunia ni amana tu, hapa nilipo sio kwangu permanent, napita transit, kuna sehemu ninakwenda ni sehemu ya milele. Ana fil wujudi wadia, mimi katika hii dunia ni amana. Wama nnasu wal ahluna illa wadai'un wala budda min yawmin an turadda alwadai', hawakuwa watu wote hawa tunaowaona isipokuwa ni amana za Allah. Kama ile unaopeleka kwa jirani ukamwambia niwekee, baada ya siku 7 nitakuja kuchukua. Na sisi anatuweka hapa, baada ya muda maalum mwenyewe anachukua amana yake. Sasa hoja si amana kuchukuliwa. Hoda hizi amana zinapochukuliwa utakwenda wapi? Iliyin au sijin? Kila kiumbe kitaondoka katika dunia, na ukizisoma aya za mauti zote zinakuambia kullu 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 kulliya kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kullu ya kwanza hii, kila nafsi itaonja mauti na hakika mtalipwa yale mnayoyatenda hapa. Katika mahali ambapo mtafika, kuna pahala mtalipwa kila mmoja alichokitenda. Atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, huyu amefaulu. Allahumma ja'alna minhum. Na hayakuwa maisha ya dunia na starehe zake isipokuwa ni starehe za kukudanganya na kukughilibu, sio reality. Ni vitu ambavyo uhalisia wake sio, unadanganywa tu. Ndio maana Allah akasema inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ahadi ya Allah ni kweli, isikudanganyeni dunia wala asikudanganyeni shetani Iblis. Uhalisia wa dunia uko hivyo.
Uhalisia wa dunia uko vile alivyousifu Mtume Muhammad, lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran sharbata ma, ingelikuwa dunia ina afadhali na uzito na thamani kuliko ubawa wa mbu, Allah asingeridhika kumnywesha kafiri hata tone la maji katika hii dunia, kwa sababu haina thamani. Ndio maana kafiri mara nyingine anakuzidi wewe kwa neema, anakuzidi wewe kwa maisha mazuri, anakuzidi wewe kwa kuipata dunia, kwa sababu haina thamani mbele ya Allah. Innama dunya saa faj'alha taa wa nafsu tamaa awidha alqanaa. Dunia ni saa moja tu, dunia ni wakati tu mdogo. Ya yauma taqumu saa yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, watu watasema tumekaa saa moja tu sisi duniani. Ukiangalia kakaa miaka 100, lakini kama imepita saa moja tu. Kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, utadhani siku watakapokuwa wanayakinisha wameshaondoka duniani hawakuishi isipokuwa mchana mmoja tu au asubuhi moja au jioni moja, very short time. Lakini ndio unaipa nafasi kubwa hii dunia, inakwenda speed kiasi hicho. Mauti yanakuja kwa kullu kulliya, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kufa tuta, lakini step muhimu sana ni baada ya kufa. Usiogope kufa ndugu yangu, kila mmoja atakufa. Sasa ukiogopa utakufa, na usipoogopa pia utakufa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, kifo mnachokikimbia kitakukuteni pahala popote pale mulipo. Angalie wale watu, alam tara, hujapata habari kuhusu hao watu ambao waliondoka katika miji yao hadhara almauti, kwa kuochea kwamba watakufa. Faqala lahum Allahu mutu thumma ahyau, Allah akamwambia kufeni. Huwezi ukapotea ukakimbia ukakikwepa kifo. Kwa hiyo mimi na wewe tutakufa, tusiogope kufa, tuogope maswir, stage ambayo tutakwenda baada ya kufa. Hiyo ndio ya kuogopa, tutakwenda wapi? Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu faya laita shiri ba'da albabi maddaru addaru daru naimin in amilta bima yurdi lilaha wa in khalafta fannaru huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fandhur linafsika aya ddari takhtaru ma lilibadi siwa alfirdausi in amilu wa in hafau hafwatan farabbu ghaffaru. Anasema mauti ni kama mlango, watu wote walioingia msikitini hapa wamepita pale mlangoni, na mauti hivyo hivyo ni mlango ambao utapita kila mmoja miongoni mwetu. Lakini ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru, natamani kujua baada ya kupita mlangoni chumba ni kipi, nyumba ni ipi, pahala pa kwenda kupumzika ni wapi? Kwa Allah zipo nyumba mbili, baada ya mlango kuna nyumba mbili, huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma, ni sehemu mbili ambazo hakuna ya tatu yake. Fandhur linafsika aya dari takhtaru, wewe sasa uchaguzi ni wako, chagua katika nyumba mbili hizo unataka ipi? Kuna nyumba inaitwa janna na kuna nyumba inaitwa nar. Fandhur linafsika aya dari takhtaru ma lilibadi siwa alfirdausi in amilu, waja wa Allah wema wana nyumba inaitwa Firdaus, lakini kwa sharti wakifanya matendo mema na mazuri. Wa in hafau hafwatan farabbu ghaffar, hata wakimkosea Allah wana nafasi ya kurudi.
Wakaipata Firdaus, hususan katika siku 10 hizi za mwisho, na dua special aliyoifundisha Mtume, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kila wakati unasema maneno haya ili Allah akusamehe makosa yako. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila mtu atatoweka, atabaki Allah subhanah. Fasubhana man kataba albaqaa linafsihi wa kataba alfanaa lijamii khalqi. Ameandika hivyo Allah, atabaki mwenyewe kila kiumbe baada ya kutoweka. Na ndio maana atauliza limanil mulku alyawm, limanil mulku alyawma lillahi alwahidi alqahhar. Baada ya wote wameshalala wamekufa, la haraka lahum, Allah atauliza wako wapi wafalme? Aina almuluk, aina alumara, aina salatin, aina abnau almuluk, aina abnau alumarai wassalatin, aina alaghniya, aina aljababira, aina alladhina kanu yakuluna rizqi wa ya'buduna ghairi. Anawauliza wote, hakuna atakayejibu, wote wamekufa. Mimi na wewe sote roho hazipo, tumeondoka. Allah sasa anaonyesha ufalme wake, anasema lillahi alwahidi alqahhar, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, mtenza nguvu ni yeye tu, hakuna mwingine. Hapo alipokuwa yeye huku duniani akifanya mambo yote, alikuwa na sifa za Hayyu Alqayyum. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Yeye peke yake, kazi zote hizi unazoziona za kupeleka mvua, upepo, nani, zote. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Haya yote niliyoyataja hapo, kutoa roho, kuwapa watu hai, kumpa mtu utajiri, kumnyang'anya, kumnyima, kumnyanyua, kumdondosha, kumfisha, kumhuisha, zote ni kazi za Allah subhanahu wa ta'ala, na anazifanya katika wakati mdogo sana, kama vile alivyoulizwa kaifa yuhasibuhum jami'an fi waqtin wahid, atawahesabu vipi Allah wote katika wakati mmoja? Akajibiwa kama yarzuquhum fi waqtin wahid, kama vile anavyowaruzuku wakati mmoja wote, kila mmoja anampa ya kwake. Jalla jalaluhu. Huyo anakusubiri huko akakuulize, nilikuambia wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun famadha qaddamt. Kuna maswali lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusal, ataulizwa an umrihi, an shababihi, an malihi fima anfaqa wa min aina iktasaba. Yote haya utayajibu wewe na mimi. Tutambue kwamba huko kwenye maswali hayo, huko kwenye nyumba hizo, huko kwenye maisha hayo ndiko tunakoelekea, tena kwa kasi mno. Amesema Sheikh Nabati, tumemzika ndugu yetu yule, hakutarajia kwamba atafika sehemu katika mwezi wa Ramadhani nusu ya siku. Tena siku alipoondoka ulimwenguni alikuwa ametualika iftari, anasema kesho magharibi iftari ni kwangu, kwa sababu yupo mgeni kutoka huko Zanzibar, basi na mashekhe muje, na kila mmoja akampelekea message kwamba kesho magharibi kwangu. Wale alioalika iftari ndio walioenda kumzika siku ya pili yake. Yeye hakujua na sisi hatujui. Who is next? Nani atakayekuwa anafuata baada ya yeye? You never know. Lakini sote kuna possibility ya kwamba ndo tunafuata baada ya yeye.
Fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu, ukibeba jeneza kupeleka makaburini, tambua kwamba itakuja siku yako ya kubebwa wewe. Ndio maana Mtume akatuambia jambo hili haraka, kila wakati tukithirishe kukumbuka. Akthiru dhikra hadimi ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka kifo, kwa sababu ukikumbuka kifo kinakutengeza. Ukikumbuka tu kwamba unakufa wewe, ipo siku utaondoka, utakuwa tabu kumdhulumu mtu, shida kumnyang'anya mtu, kumteta mtu. Unaogopea mwisho wako utakwendaje? Unaogopea mwisho wako utafilia wapi? Unaogopa mwisho wako utahamia wapi? Unaogopa usije ukenda ukakutana na Allah na Allah ana ghadhabu na wewe, kwa sababu unakumbuka kumbuka sana kifo, unakuwa mutawadhi, huwi mutakabbir. Ukikumbuka kufa, kiburi kinaondoka, unasema mimi kesho nitaondoka, kwa nini niibe? Kwa nini nizini? Kwa nini nifanye ujabari, ugomvi na wengine, na mimi siku zangu zinahesabiwa. Fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda, tunawahesabia mpaka zile pumzi unavyopeleka nje na kutoa ndani, Allah anakuhesabia. Ikifika siku namba imekwisha, zinakuwa blocked, malaika wanachukua amana yao wanapeleka. Kumbuka sana kifo. Abul Atahiya alikuwa ameandika katika sakafu ya nyumba yake. Hii ni funzo ametupa sisi. Ameandika maneno ili kila akienda bedroom kulala au anatizama pale, anaona, anakumbuka. Anasema, atatma'u an tukhlada la abalak atakhafu min almaniyati an tanalak ama wallahi inna laha rasulan uqsimu law ataka lama aqalak taraqab majia mautin aynama kunt yushattitu ba'da jam'ihim wa iyalak kaanni bika watturabu yuhtha alayka walbaqina yaktasimuna malak. Kaandika mashairi. Huyu alikuwa hodari wa kuongea, wenyewe waliokaa naye alikuwa ni shairi katika asri al-Abbasi. Anasema hata yale mazungumzo yake ya kawaida ulikuwa huwezi kutofautisha kati yake na mashairi, yani akiongea ndo kama anatoa kabisa abiyat, maneno muhimu. Miongoni mwa maneno yake mtayakumbuka vijana talabatul ilm, alikuwa akisema tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala yabasin. Unataka kufaulu lakini hukamati zile shurti za kufaulu, jahazi haiwezi ikatembea nchi kavu. Basi fanya qualification za kufaulu, za kwenda peponi, za kuepukana na moto. Kuna vigezo vyake, kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Lazima ufuate miko ya kufikia pahala pazuri. Kama unataka kufika pahala pazuri lakini hujakamata qualification za, ni sawa sawa na kutaka jahazi itembee katika nchi kavu, which is impossible. Lazima ufahamu kwamba kila kitu kina njia zake. Unaambiwa, unasema mimi nataka kwenda Bwiza, kamata njia hii. Anasema hii huku, naambia huku sio huko, Bwiza huko. Sema hapana, mimi naenda Bwiza huko. Mwisho unasema mimi najua sio huko, nataka kupotea kabisa. Mshairi anasema idha dallat aluqulu ilman famadha yaqulu an-nusahau, akili zikipotea huku zinajua kwamba tunapotea. Wenye kutoa nasaha watasema nini? Nasaha gani watatoa? Unasema mi najua siko huko, lakini nataka nikapotee tu, niachieni nipotee. Ndivyo baadhi ya shababu wanavyoishi. Mimi najua kuna moto, mi najua kuna Mungu, mi najua kuna mtume, mimi najua kuna pepo, lakini tu nataka kwenda huko huko motoni, niacheni. Huu ni msiba. Atatmau an tukhlada la aba lak, anasema, anaiambia nafsi yake, unakuwa na tamaa ya kuwekwa milele katika dunia wewe. Atakhafu min almaniyati an tanalak, unaogopa mauti yatakufika. Ama wallahi, anaiapia nafsi yake, anaambia nakuapia wewe nafsi yako, inna laha rasulan, hayo mauti yana mjumbe, malakul maut, lau ataka uqsimu lama aqalak, akija huyo siku yake ikifika, kama atakuja mbele yako hakupi hata nafasi ya kulala qailula, yani lama aqalak. Akamwambia, anaiambia nafsi yake tena, taraqab haithuma kunta majia mautin, popote utakapokuwa, kuwa aware Tatarakabu lmaut, unasubiri mauti yako popote. Ndo wazee wa zamani, mimi nimemsikia bibi yangu mzaa baba alikuwa akisema, mimi sasa hivi nasubiri mauti tu, mimi nasubiri kufa tu. Mimi nikawa nashangaa katika ujana wetu, huyu mzee vipi haogopi kifo? Anasema hasa anakisubiri, wakati sisi tunaogopa hata kukitaja. Bali mara nyingine ukienda msikitini ukisikia shekhe anaongea habari ya kifo, unaondoka pole pole, sababu sikujua kama ataongea mada hii. Ukiona watu wanaozungumzia kifo, mbona hamna habari nyingine, unaogopa mpaka isizungumzwe hii habari. Lakini kuna watu wanasema mimi nakisubiri, mimi namsubiri malaika wa mauti. Kuna watu wanasema mimi sasa hivi nasubiri tu kufa. Hebu mimi na wewe tuseme maneno hayo. Kijana, unajua una nguvu, una biashara, una maduka yako manne, una nyumba zako tano, alafu useme mimi sasa hivi nasubiri kufa tu. Subutu. Unaona, ukisema hivyo utakufa kweli. Unambia sasa hivi bado bado sana, hata sijazienjoy zile pesa zangu, maisha yangu, ujana wangu. Mauti yakija, anasema lama aqalak, hata nafasi ya kulala kidogo hakupi malakul maut, anachukua. Kisha anasema taraqab haithuma kunta majia mautin yushattitu ba'da jam'ihim wa iyalak, mauti yatakuondosha yakuweke mbali kati yako na aila yako na mke wako na watoto wako na nyumba zako. Kuna siku nilitembelea sehemu fulani katika miji fulani, niko na mwenzangu mwenyeji wangu, akanionyesha nyumba, beautiful house, modern modern house. Akanionyesha, akaniambia unaiona nyumba ile? Ile nyumba mwenyewe alijenga, ilipomalizika tu hakupata hata nafasi ya kulala pale, tumemzika kaburi lake lile pale. Nyinyi mnajua namna ya maisha yanavyokuwa magumu. Ukiona mtu amejenga nyumba kibanda tu, unampa shikamoo kwa sababu unamheshimu. Mtu unakaa miaka 10 hata room moja huwezi kuweka block. Leo amejenga nyumba ya kisasa, nyumba ya kileo, unatamani kwamba ingekuwa yako, lakini baada ya kujenga tu hata nafasi ya kupewa kalala angalau siku moja hakupata. Amesha finishing yote, bado amesha furnish, ametia furniture. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, a'dhama Allahu ajrak. Amekwenda. Sasa ikiwa hukuijenga na hiyo nyumba ya huko, ndo matatizo. Nyumba hii umeijenga vizuri, lakini hiyo ya huko ya milele vipi? Nyumba hii hapa utakaa hardly labda miaka 10. Maana sisi vijana tunakaa hatuna pesa mpaka miaka 40 ndo angalau unaanza kupatapata pesa. Ukijenga nyumba miaka 45, ukianza kukaa pale, Mungu amekujalia miaka 15, umeshakuwa mzee. Miaka 60 Mtume anasema au 70 na umri wetu, kama utafika huko. Unaweza ukachukuliwa huko katika miaka 25 roho ikatoka. Sasa nyumba hii umeitengeza, umestruggle na wala hukuikaa. Je, hiyo nyumba ya akhira ambayo unaenda kukaa pale kaburini, unakaa miaka mingi kuliko nyumba yako ulioijenga pale Kiriri, pale Kinindo na pale Kibenga na pale Buyenzi. Kuna nyumba yako nzuri umejenga, lakini hardly umekaa miaka 20, tukupe hata 30, lakini kaburini miaka 100, vitukuu vitakuja, vijukuu, vinying'inya, virembwe na virembwekeza vyote. Ili kaburi la babu yetu mtume wetu kutokea afe leo mwaka 1444, yeye aliishi miaka mingapi katika hii dunia? 63. Angalia miaka 1444, yeye kaishi miaka 63. Ndio maana anasema aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu minhu nawasiya law lam yalbas almar'u thiyaban min attuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Msalieni Mtume. Anasema hii dunia ingekuwa ina haki ya kubaki mtu yoyote, basi angebaki Mtume Muhammad. Lakini maadamu Mtume ameondoka katika hii dunia, asiwe na tamaa mtu yoyote mwingine kwamba atabaki katika hii dunia. Kwa nyumba ya Mtume aliikaa yeye, kaishi miaka 63, miaka 40 kabla ya utume, miaka 13 baada ya utume katika ardhi ya Makka, miaka 10 baada ya utume tena katika ardhi ya Madina, yote miaka 23 ya risala. Alipokuja Madina akajenga nyumba yake, zile hujurati ambazo amezikwa pale, lakini ile ilikuwa sio nyumba ya milele. Nyumba ya milele ni ile ambayo wewe unakwenda kupelekwa na wenzako, alafu wakuache pale. Ile umeijengaje? Vikao hivi thamani yake ndio unaijenga ile nyumba. Nyumba hizi ukija kila siku mara tano ndio unaijenga. Mwezi huu ukiutumia vizuri ndio unaijenga. Qur'ani hii unapoisoma nyumba yako ile ndio unapoijenga. Kwa hiyo ikhwatal iman, sisi tutaondoka. Mimi ninayeongea nitaondoka. Kuna siku mtasikia habari tu kwenye mitandao, yule kijana, yule mzee, yule mtu alikuwa anakuja hapa kututembelea ameshakufa, hayupo tena. Na sio mimi tu, na wewe na mwingine na mwingine. Hilo tuwe na yakini nalo. Muhimu ni kutengeza hichi ambacho nakifanya hapa mimi, na mimi najaribu kutengeza akhira yangu, na hicho mnachokifanya nyinyi, na nyinyi mnajaribu kutengeza akhira yenu ambayo ndiyo nyumba ya milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuliwa Uthman ibn Affan alipokuwa akisimama katika kaburi analia, anasema hatta tabtallu lihiyatuhu, mpaka ndevu zake zinaroa. Anaulizwa, nadhkuru amamaka aljannata wannar fala tabki kama tabki, unalia hata pepo tukiitaja mbele yako na moto hulii kama hivi. Kwa nini unalia kama hivyo uko katika kaburi? Anasema walima la abki walaqad sami'tu habibi rasulallah yaqul alqabru awwalu darin min manazili alakhirah wa akhiru manzilin min manazili dunya faman naja minha fama fawqahu au ba'dahu aisara min. Mmemsikia Mtume anasema kaburi ndio nyumba ya mwisho katika nyumba za dunia, lakini kaburi ndiyo nyumba ya mwanzo katika nyumba za akhira. Utahama mitaa yote, ulikuwa unakaa Bwiza, umekuja sasa unakaa zako Buyenzi, utakwenda zako Kibenga, utaenda kwa kina Sheikh Nabati kule Mramvya, utakwenda Gitega, utakwenda Mombasa, utakwenda Nairobi, utaenda Belgique, utaenda wapi, lakini nyumba yako ya mwisho ni kaburi, tena ya muda mrefu. Falqabru awwalu manzilin min manazili al-akhirah wa akhiru manzilin min manazili dunya. Unahama hama kote, lakini mwisho wa siku ni kaburini. Kitakachokuwa chepesi pale kaburini, maisha yanayokuja baada ya pale ni mepesi zaidi. Lakini uzito ukianza pale, basi unaokuja ni uzito mkubwa kuliko ule unaopata pale. Ni vizuri ufanye wepesi wa maisha yako pale, kwa sababu maisha ya ukweli yanaanza baada ya kufa. Annasu niyamun fa idha matu ntabahu, watu sasa hivi kama wamelala tu, wakisha kufa ndio wanaanza kuamka. Mauti sio kufa, mauti ni ibaratun an intiqali ruh min marhalatin ila marhalatin ukhra, ni kuhama kutoka katika sehemu kwenda sehemu nyingine. Unahama kutoka katika dunia unakwenda katika ulimwengu wa barzakh. Umehama tu, roho ile haifi. Umeondoka katika kiwiliwili, roho imekwenda sehemu nyingine, imma iliyin au sijin. Kwa hiyo real life starts after death, wanasema wazungu, maisha ya ukweli start after death, yanaanza baada ya kufa. Sasa kunaelekea kuwa na milele huko. Kiwa motoni, la yamutu fiha wala yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna alhayata ad-dunya Wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Nasema tu'thiruna alhayata ad-dunya, mnapenda sana maisha ya dunia kuliko akhira. Na dunia na akhira ni kama wake wenza. Utakapomkumbatia mmoja ukampenda sana na ukawa karibu naye na ukamridhisha sana, ndivyo unavyokuwa mbali na mwingine na ndivyo anavyokupiga vita. Kwa hiyo mpende zaidi huyu mke akhira bora kuliko kumpenda huyu mke anaitwa dunia. Huyu anakudanganya, huyu hayuko sawa, huyu atakupoteza, huyu ana mitihani mingi. Mkumbatie mke akhira. Hata mke dunia akinuna, achana naye, kwa sababu huyu ni temporary tu, uko hapa. Wenzetu tukisema Allahumma ij'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina, ijalie hii dunia iwe mikononi mwetu, tunaweza tukaiacha wakati wote tukaitupa, wala usijalie kuwa katika nyoyo zetu. Ikiingia hapa kutoka kwake ni tabu. Hiyo ndiyo dunia. Hiya dunya taqulu lisakiniha bimil'i fiha hadhari hadhari min batshi wa fatki. Dunia kila siku inawapa tahadhari watu, inawaambia tahadharini, mimi maneno yangu yanafurahisha, lakini vitendo vyangu vinaliza. Dunia hiyo, dunia hiyo kila siku inakupa wewe tahadhari. Na vizuri, alipoulizwa kuhusu dunia akasema, mali walidunia innama mathali wa mathalu dunya karakib istadhalla tahta dhilli shajaratin thumma raha wa tarakaha, au kama qala sayyiduna Rasulullah.
Aliitambua vizuri.
Mimi na hii dunia nini? Ni kama mti wenye kivuli, msafiri ameona kivuli chake kizuri akalala chini ya kivuli, alafu akiondoka haung'oi ule mti, anaondoka nao, anaacha pale pale mti, anaondoka yeye tu. Na sisi dunia tutaiacha vile vile. Wameiacha babu ya babu zetu, wakaiacha babu zetu, sasa wameiacha baba zetu, sasa sisi tupo sisi, na sisi tutaiacha. Hawa watoto hawa sasa hivi wapo hapa, siku za mbeleni watakuja huku. Wazazi wao walikuwa huku, wameshatangulia. Tunapeana vijiti, yaani tunapokezana. Sasa hivi ni zamu yako, mimi nakwenda, unakuja wewe, na wewe unamwachia mtu zamu yake, unakwenda. Muhimu tuijenge akhira yetu. Ikhwatal imani wal Islam, kadri ya maneno niliyoyazungumza, naomba Mwenyezi Mungu yanifae mimi kabla ya kukufaeni nyinyi, na yatufae sote, kwa sababu dobi anapopelekewa nguo huwa hamu yake ni kuzifua na kumfurahisha yule mteja wake, lakini cha ajabu anapomaliza kufua dobi mikono yake inakuwa ndio safi zaidi hata kuliko nguo za mteja wake. Basi naomba Mwenyezi Mungu atutie baraka maneno yetu haya, yatengeze hali zetu. Narudisha kipaza sauti kwa shekhe wangu, mzee wangu, ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Nabat, awe ni mwenye kufanya mulakhasa au taaqib ya maneno tuliyoyazungumza.
Jazakumullahu khairan Sheikh, muhadhara ulikuwa ni mzuri. Naona nikiongea mengi nitaharibu aliosemwa, yalikuwa matamu na yenye fasaha kubwa, lakini kwa yote hayo nimshukuru Sheikh Othuman Maalim kukubali mwaliko huu, bila kumsahau Sheikh Abdul Shakur, kwa sababu tumekutana kwa mufti juzi, alinikumbusha hichi kitu, alikuwa na hamu nacho kweli. Sheikh Abdul Shakur, Allah mjazie kila la khair. Nikamwambia Abdul Shakur, mambo aliyotufikia musbali tuchanganye kidogo, lakini tumwombe Mungu labda siku Alhamisi, na Alhamisi kweli ndio leo, na Allah ametupa taufiki. Na ndugu yangu Osman Omar pia nilimpigia simu na kumfahamisha haya. Allah kujazie kila la khair, na atujalie sote hayo tulisikia hapa tufae. Ni maneno makubwa tena mazito. Sheikh Abdul Shakur, wewe ndio mwenyeji bwana, acha nikupe nafasi ya kuzungumza. Lakini nitapendelea kwa heshima yako nafasi ya dua inshallah tumpe mgeni wetu, kwa sababu dua musafir inapana zaidi.
Shukrani za dhati, yale ambayo mliofikisha iwe ni sabuni ya roho yetu, na Mwenyezi Mungu atukutanishe katika pepo. Mgeni wetu, ujumbe ambao katupa tuuzingatie sote, ni ujumbe muhimu ambao ni wa aya na hadithi. Shekhe Nabati, kabla ya nyie kufika hapa, wahusika wasimamizi wa misikiti toka saa 4 asubuhi wanapiga simu, muandaliwe maandalizi ya mapokezi, mfike salama, Pasiwi mtu yoyote ambaye atakufanyeni maudhi. Hiyo ni ujumbe katika simu yao. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, kwa niaba yao na sote tukiwa hapa msikitini tumefurahi. Allah akuhifadhini inshallah. Na lengo kubwa tukutanishe peponi. Hatuna la ziada, ni hayo tu kwa ufupi.
Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbana la tada' lana dhanban fi majlisina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala dalan illa hadaita, wala mubtalan illa afaita, wala asiran illa yassarta, wala maridan illa shafaita, wala maitan illa rahimta, wala aziban illa zawajta, wala ba'idan illa qarrabta, wala hajatan min hawaiji dunya hiya laka ridha lana fiha salahun illa a'antana ala qada'iha wa yassarta. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaq ud'uni astajib lakum, faha nahnu nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu almi'ad. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati naqmatik wa jami'i sakhatik. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna wa ma lam na'lam. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka, wa la tuwallina waliyan siwaka, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman yahtadi. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. Allahumma ihdi shababana wa shabatina ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina. Allahumma ij'al baldatana hadhihi Bujumbura aminatan mutma'innatan wa sa'ira biladil islami wal muslimin. Allahumma inna nas'aluka al-amana fi awtanina, inna nas'aluka amnan wa amanan fi biladina, nas'aluka amnan wa amanan fi biladina. Allahumma aslih wulatina, Allahumma aslih wulatina, Allahumma aslih wulatina awliya umurina ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Sallallahu alaihi wasallam.